Unaweza kuwa mgonjwa usiku na
Uende ulale kwa dokta.
ando chio late kabidia ukoneo.
Kwa dokta sitaki hapa hapa tu ndio tunaishania tuna hapa. Enda kwake. Ukiwa na kitu chochote pale kwangu, siwezi katalia, naweza kuruhusu, hata naweza lipa boda. Ubebe uende uishi naye.
Na mimi ngoja ni kwa ukitaka niende na wewe unitoe mimba. Si wewe ndio ulinieka, unitoe ubaki nao na mimi niende kwa doctor.
Siwezi sasa fanya, sikiza. Siwezi jua kama ni yangu. Unaona? Siwezi jua kama ni yangu.
Mimba iko na mwezi moja, doctor alikuwa naye wiki moja. Unataka kuniambia wiki imegeuka mwezi?
Eti imekuwa nitajuaje ni yangu?
Wewe ulifanya nini kabla uende nyumbani?
Siwezi jua sababu hata siku understand hata.
Kila siku anaenda nyumbani ananiacha hivyo na mimi bado ni mdogo, niko na damu yangu yote, niko na feelings. Yeye anaenda nyumbani kufanya nini? Yeye ndo anajenga nyumba ama ni fundi wanajenga?
Sasa venye mi niko na shughuli, nenda kwa yule mwenye ana shughuli. Juu mi niko na shughuli za hapa na pale. Huenda naweza pata yule wa kunitulia. Juu obvious hata ukienda kwa dokta hutatulia, utabaki tu tena dokta ameenda kutibu mwingine kaa wewe.
Hiyo nikienda kulala na yeye anamwaga haraka na mimi nataka mtu anishike vizuri. Yeye anamwaga haraka, kwani yeye ni kuku?
Hivi unamwaga haraka, azina anamwaga haraka aje yani?
Ni sawa.
Unajua unaweza mwaga, kuna vitu mingi za kumwaga. Sasa sijui unasema unamaanisha nini?
Watu wakifanya sex wanamwaga nini?
Toka toka na uende, toka.
Bro, pole pole, pole pole manze.
Atoke tu aende, atoke aende.
Lakini bro,
Yeah, yes my guys, tuko hapa kwa Mr. Wafula, nimekuja kumuona. Tuliyafanyia loyalty test jana. Tukapata mke wake alikuwa na cheat. So niko hapa kujaribu kutengeneza hii ndoa. Leo niko kwa nyumba yake na mke wake si hata alikuwa hapa, mimi ndo nimejaribu kumcall akakuja. So nilipata Wafula peke yake hapa, tukakaa tukisubiri mke wake na ndio amefika, tukasema acha tuanze hii show tuweze kujua at least nyinyi pia mjue vile kunaenda, kama wataweza rudiana ama bado watatengana. So Wafula,
Yes.
mambo vipi, unaendeleaje since jana tuliachana jioni ukiwa na mke wako hamuelewani, kulienda aje na mke wako?
Ni sawa, tulirudi naye. But nikamfungia vitu zake, nikamwambia kwangu sikutaki. Nikachukua vitu zake nikaeka nje. Hiyo harakati alitoka na sikujua ameendea wapi. Hizo vitu nikaamua kurudisha kwangu.
Hakuenda na vitu zake, like aliziacha.
Hakuenda nazo, aliziacha. Nikaziamua kuzirudisha ndani. So mtu iwenda angepita nazo nikajua ni yeye. So kurudisha ndani sikujua kulala wapi. Yes.
So ulichukua vitu zake ukaweka nje, hujui place alienda.
Sikujua alienda wapi, sijui alilala kwa dokta yake. Sikujua alilala wapi, but mimi hivyo tu sikujua alilala.
Ulienda wapi after jana?
Nilienda kwa beshte yangu.
Rafiki yako. Mbona kuchukua mizigo yako uende nazo?
Beshte yangu aliniambia nisiende na mizigo.
Beshte yako alikuwa mwanaume ama?
Mwanamke.
Mwanamke mgani? Best yake ni dokta, ndio mwenye najua.
Niko na marafiki wengi.
Kama
Sikuenda kwa doctor juu doctor ako na bibi.
Dokta kuna familia yake. Na sasa wewe, kama ulijua dokta kuna familia, mbona mlikuwa unalala wapi hiyo one week yenye mlikuwa mkispend na yeye? Mnaenda lodge, mnaenda wapi ama ako na nyumba ingine mahali pengine?
Ako na nyumba ingine.
Ako na nyumba ingine, so mmekuwa mkispend huko na yeye. Na sasa nikuulize, hiyo one week hakuna kitu yenye dokta ameshakufanyia? Umekuwa ukilala naye, si ndio?
Kwa nikilala naye.
alala kwa dokta asikudanganye. Hakuna beste mwingine kando na dokta. Sawa? Sema tu kweli. Ulala kwa dokta. Hakuna mwingine.
Kama dokta kwa nyumba ingine, labda si ulienda huko kwake.
Ningeenda kwa rafiki yangu mwanaume.
Mgani kama si dokta?
Okay, sasa vile nilikupigia ukuje, ulikuwa huko kwa rafiki yako.
Niko kwa rafiki yangu.
Sasa okay, mbona hutaki kuchukua vitu zako basi vile sasa hizi umekuja? Are you ready to go back to your husband ama?
Mi siendi, niko tu hapa juu hii nyumba ni yangu na niko na mimba yake.
Kwenda lazima aende, sababu siwezi jua kama hiyo mimba ni yangu. Siamini hata tu kidogo, sababu huo muda wote amekuwa kwa dokta. Yeah, siwezi elewa ni yangu ama si yangu, hata tukipima DNA, hata tukienda kupima, I'm not sure kama ni yangu. Ni ya dokta. Kubali aishe.
Hiyo mimba ni yako juu dokta nilikuwa naye wiki moja, hakuna mwanamke anaweza shika mimba na wiki moja.
Hata siku moja inawezekana.
Sasa siku moja itageuka ikuwe mwezi moja.
Sasa mi sijui, but wewe ndio unajua, lakini najua mimba ni ya dokta.
Sasa mimba ni ya nani? Wewe unajua tu mimba ni nani? Sasa tuambie tu ukweli, nani huyu?
Ni ya huyu mwanaume amekaa.
Huyo ni nani? Mimba ni ya dokta.
Kwani okay, doctor mlikuwa mnalala naye aje? Na protection ama yeye alikuwa anaingia tu kavu kavu?
Hatukutumia kitu.
Sasa tunaona hapo hivyo labda mimba ni ya doctor.
Sasa mbona iwe yangu na hamkutumia kitu?
Wewe pia ulikuwa unalala na wewe bure.
Utajuaje ni yangu? Sasa utajuaje ni yangu?
Si ulilala na mimi kabla uende nyumbani.
Ni sawa, mi nitajuaje hiyo mimba ni yangu? Nenda kwa dokta. Enda uwe bibi ya dokta namba 2.
Mi siendi, niko tu hapa. Hata ukinifukuza siendi.
Sasa wewe mbona ukaamua kucheat basi kama uendi? Hii ndio nyumba yako, umesema hii ndio nyumba yako na huyu ndio bwanako. Mbona ukaamua kucheat? Unangoja kwanza bwanako aende ushago ndio uweze kucheat. Mbona ukacheat basi?
Yeye kila siku anaenda nyumbani ananiacha hivyo na mimi bado ni mdogo, niko na damu yangu yote, niko na feelings. Yeye anaenda nyumbani kufanya nini? Yeye ndo anajenga nyumba ama ni fundi wanajenga?
So bwanako amekuwa hana time na wewe.
Kila saa anasafiri, anasafiri.
Ni kweli bro?
Na huu usafiriaji hujui ni nashughulikia nini ama nini na nini yenye huwezi elewa ni kwa nini mume wangu anasafiri mara kwa mara.
Na wewe venye ulikuwa unasafiri, si ulikuwa unajua nabaki peke yangu. Kwani mimi ni mti utanipata tu kama nimesimama hapa?
Sasa venye mi niko na shughuli, nenda kwa yule mwenye hana shughuli. Juu mi niko na shughuli za hapa na pale. Huenda naweza pata yule wa kunitulia, juu obvious hata ukienda kwa dokta hutatulia, utabaki tu tena dokta ameenda kutibu mwingine kaa wewe. Nenda kwa dokta.
Siendi. Mi siendi kwa dokta, niko tu hapa.
Sasa nikuulize, nataka muende kwa doctor. Doctor ashajua kwamba mmekosana na mume wako.
Hajui.
Hujaongea na yeye tangu jana.
Nitajuaje uti hujaongea naye?
Si ulichukua simu?
Na simu ya dokta huwezi kosa namba yake kwa kichwa, surely. Na hata kulala, I'm 100% ulilala kwa dokta. So chukua vitu uende kwa dokta. But hapa kwangu no, hautakaa.
Sasa okay, main reason yako tuseme okay, umesema bwanako amekuwa akienda ushago. Lakini si ati anaenda tu anakaa huko. Bro, unaenda kama miezi ngapi ukienda ushago? Ama unakawiaga sasa ushago unakaaga?
Kama ni sana ni 1 week. Kama ni sana ni 1 week.
Uongo. Ni uongo.
Ni nini yenye unakosanga kwa hiyo wiki moja?
Ni uongo.
Hata kama ni mioto uko nazo kiasi gani?
Si wiki moja, namaliza huko miezi 2.
Unamaliza miezi 2.
Mwanamke huwezi maliza miezi 2 hiyo. Ni wiki moja, tusibishane, ni wiki moja. Iwenda ya pili inaanza nikiwa hapa. Sawa? So we umeona mimi nasafiri, dokta ni wa kukaa hapo na kutibu. Si heri ukae na yule mwenye anakutibu, chukua tu vitu zako vizuri, Nenda kwa dokta ukae.
Acha nikukumbushe, dokta anajua kunitibu kuliko wewe.
Ni sawa, ndio maana nakwambia uende pale.
Kutibu nini?
Dokta anatibu nini?
Ye nikienda kulala na yeye anamwaga haraka na mi nataka mtu anishike vizuri. Ye anamwaga haraka, kwani ye ni kuku?
Hivi unamwaga haraka, azina anamwaga haraka aje yani?
Ni sawa.
Unajua unaweza mwaga, kuna vitu mingi za kumwaga. Sasa sijui unasema unamaanisha nini?
Watu wakifanya sex wanamwaga nini?
Oh, nishakuelewa. So huyu anamwaga haraka.
Dokta
Doctor?
Ni kama kuku.
anakawia. Dokta anakawia.
Dokta yeye anakawia anatosheka.
Sasa kama unatosheka na dokta, mbona umekatalia kwangu mwenye sikutosheleshi? Mbona?
Wewe si umenioa na dokta ameoa. Na mimi niko na mimba yako.
Sasa uende uwe mumeo wa mkeo wa pili. Nenda ukawe mumeo wa pili. Bukula bindu byao otsie a dokta.
Siingia hata.
Olatsia. Ikiwa senda akorohola, si uende kwa dokta mwenye anajua kufanya na kudara na kushika vizuri na uende pale ukae.
Na wewe khandi siwekia khudara omundu.
Ndanyola ulia wendara. Anewe ushapata dokta, mi nitapata yule wa kudara pia aridhike na hiyo kidogo yangu ya haraka.
Utajua aje na mimi mwenyewe uko unanidara, kwani we ni kuku inadandia ingine kama pikipiki?
Ndio maana nasema uende pale kwa dokta, yule anaridhisha, mi siwezi.
Kama ni ngumu nitolee vitu zangu basi niende.
Kutoka utatoka, sawa, utaenda. Kutoka utatoka. Sikukatalii. Ndio maana nimekuambia utoke na uende. Hata jana ungekuwa ushaenda. Mbona hukuenda jana na ukaacha vitu?
Sasa na mimi sitoki.
Na mtoto kwa hivyo ni wa doctor juu vile namsema doctor anajua kuplay game vizuri. Maanisha hiyo one
Kumaanisha mimba ni ya dokta.
Hapana.
wewe.
Hata yeye anaweza dandia tu juu la bora akimwaga sinaingia ndani, kwani natoka nje?
So uko sure ni ya huyu?
Nitajuaje mimi? Kama mimi nitajuaje hii mimba ni yangu na hujaniamini?
So ongoja nizae mtoto mfanye DNA basi.
Hakuna kitu kama hiyo. Utazaa ukiwa kwa dokta, utamchukulia kwa daktari tukipeleka kupima.
Naona wewe ni mgumu kwa kila kitu, kwa pesa, hadi hiyo mali yako ni mgumu. Nini utapeana wewe?
Na sasa tuseme sasa huyu mtoto hata kama atazaliwa afanane na doctor, sasa utafanya nini?
Watu hufanana.
Na doctor mmejuana naye for how long? Tuseme. Juu huwezi sema sijui hiyo one week ndio mmejuana.
Nimejuana kwa hiyo one week juu wakati nilikuwa mgonjwa yeye ndo alikuwa ananitibu.
Huwezi sema umejuana na mtu one week na unaenda unalala kwake one week. Hiyo haiwezekani. Tuambie tu kweli. Huyo doctor ni kama mmejuana naye for long, but sasa ulipata tu nafasi ya kwenda kulala kwake.
Hapana, kwani ukipenda mtu lazima mmalize mwaka mzima?
Si lazima, lakini mbona sasa
Hiyo harakati zenye ulikuwa unampenda ama zenye ulimlove hiyo time ndio ulienda kwa kumaliza hiyo one week yenye nilienda nyumbani. So kumaanisha mlishajuana kitambo. Sasa mimi nilikuwa tu nawazuia, ni heri nikupe nafasi uende ukae pale kwa dokta uridhike na mpenzi ya dokta. Mimi niko slow sikatai. Wewe nenda kwa dokta yule mwenye anakufanyia vizuri, unapanuka hiyo 380 yako. Sawa? Mimi nitapata ule wa 90 degree. Twende naye. Natosheke na mimi.
Sawa, enda utafute kuku mwenzako.
Si mbaya. But nao kutoka
Na mimi sitoki.
tutawasaidia aje? Mke amesema hatoki.
atatoka. Kutoka atatoka. Si eti atoki. Kutoka atatoka. Atakosaje kutoka na anaenda kwa dokta kwake huko? Na hata ndio venye alilala huko jana.
Ni kama lala kwa doctor, but hatuko sure vile. Vile amesema rafiki yake, labda alienda kwa rafiki juu ulichukua simu yake.
Dokta, rafiki mpendwa lazima uwe na namba yake kwa kichwa.
Ndio.
Anaweza, huyu ni dem ama huyu ni msichana, anaweza omba mtu yeyote simu kuweka namba ya dokta bila yangu, ampigie. Dokta ni dokta, anaweza ambia mwenye ako kwa nyumba nimepata kazi agent, aende amkombolee hiyo nyumba yenye anasema ni ya pili. Anajuaje ako na nyumba ya pili?
Ni yeye ndo aliniambia.
Sasa kumaanisha nenda kwa ile ya pili ushaandaliwa mahali pale. Tsialia.
Wewe waliena doctor niambukura.
Nelano mbula ndali woda tsialano munafasi yiyeyo.
Chaira ndanga omusacha nasoro omusacha ta.
Paka bindu byao orule muno obweo. Sikhwenya muno dawe. Toka.
Sitoki.
Kutoka utatoka. Kutoka utatoka.
Unaongoja nini kunitoa?
Upole, upole, nguvu, tumie nini utatoka. Uende uwe bibi ya dokta namba 2. Sawa?
Kama wewe ni mwanaume basi nibebe unipeleke kwa dokta.
Sikubebi isipokuwa mimi nimesema utoke. Kutoa nitakutoa lakini lazima utoke.
To.
Sawa?
Sasa mimba atapeleka wapi?
Mimba apeleke kwa dokta. Ni ya dokta, bro. Tusisumbuane mambo na mimba tumemaliza.
Kumbe umejijua si mwanaume.
Sawa, ndio maana nakutuma kwa wanaume. Aende kwa dokta. Sawa?
Na huyo dokta tunaweza mpata aje?
Hayuko.
Bibi yake ndiye anamjua. We huyu mkewe si wangu, ni mkewe ndiye anamjua namba 2, sijui namba 3.
Huyo dokta tunaweza mpata aje?
Dokta hayuko.
Hayuko aje?
Kumaanisha hata unajua ako ama hayuko.
Alisafiri.
Unajaribu kuficha dokta tuseme.
Mi simfichi.
Unajua huyo ndo atatuambia ukweli kama mimba ni yake ama mimba si yake. Na atueleze imekuwaje mpaka akaamua kulala na wewe na anajua wewe ni bwana, ni bibi wa wenyewe.
Kama huyu hajui, yeye ndo atajua.
Mimi naweza kosa kujua sababu wewe ndio muamuzi wa dokta. Juu umesema ni dokta, yeye ndio anachukua kila kitu kutoka kwako. Mimi sijui itakuwaje yangu, lazima nijidoubt.
Ilikuwaje? Hebu tueleze, ilikuwaje mpaka ukajipata kwa dokta, ukalala na dokta?
Nilienda hosi kwa mgonjwa akanishughulikia, akanitongoza. Hata anajua kunitongoza kuliko huyu.
Sasa alipokutongoza ukakubali. Mbona sasa usikuwe bibi yake wa pili basi? Uachane na huyu mwenye.
Surely, mbona usiwe ule mkeo wa pili uachane na mimi?
Mi sitaki kuwa bibi wa pili, nataka kuwa bibi wa kwanza wako.
So mbona
Si niko na mimba yako, unataka nipeleke wapi?
supeleke dokta jameni?
Nipeleke dokta mizigo na si mizigo zake.
Ni za nani?
Si zako.
Nitajuaje ni yangu? Mimi nitajuaje ni yangu?
Kama si yako basi we mwenyewe nitoe kwa nyumba.
Bro, hakuna kitu tuna discuss hapa na huyu mwanamke atoke aende kwa dokta. Hivyo tu. Yeyote aliye hapa akiwa na swali aulize, lakini mimi namtoa akienda. Akiwa na swali uulize, akiwa na swali aulize, mimi yangu naye aende kwa dokta. Sawa. Sawa, toka. Toka na uende. Toka, toka, toka na uende, toka.
Bro, pole pole, pole pole manze.
Atoke tu aende, atoke aende.
Lakini bro, si unaweza msamea.
Aende. Aya, hapana, aende.